Kwanza nashukuru ni swala zuri. Tuseme imefikia au haijafikia, hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba itafikia, lakini tunaweza tukapiga hatua kubwa. Inaweza kufika hata 90% kwa hivi tunavyokwenda kwa kasi ambayo tuliokuwa nayo. Zanzibar kwanza tumekuwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto. Wizara ilikuwepo, inahusisha wanawake huko zamani na mambo mengine, lakini kwa maksudi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar tarehe 8 Machi, siku ya wanawake duniani mwaka 2022, kwa maksudi akaamua kuweka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hapo mwanzo neno jinsia lilikuwa halipo, utasikia wanawake tu, lakini kwa maksudi likawekwa swala la jinsia.
Ala.
Lengo ili kuona kwamba tunakuwa na wizara ambayo inasimamia moja kwa moja masuala ya jinsia, kuendeleza kile kilichokuwepo, sio kama kilikuwa hakuna. Kwa hiyo bado sisi tuna nafasi kubwa, lakini tunaona kwamba mabadiliko yatakuwepo kwa sababu tulivyokuwa sasa tofauti. Nafasi za uongozi zimeongezeka. Kiangalia tunaye naibu spika mwanamke, lakini yes, Zanzibar katika baraza letu la wawakilishi.
Huko Zanzibar. Ndio.
Lakini pia tunaye katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi ni mwanamke kwa mara ya kwanza kwa Zanzibar miaka yote. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa, hatua kubwa kabisa.
Ni hatua kubwa.
Lakini tuna viongozi mbalimbali wanawake wameshika nafasi mbalimbali, mfano wizara za masuala ya kiuchumi, wizara ya fedha, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais mwanamke alikuweko pia katika nafasi hizo. Kwa hiyo tunaona kwamba wanawake wamejitokeza kwa kasi kubwa. Wanawake kila kukicha, makatibu wakuu wameongezeka, sio kama walivyokuwa hapo mwanzo. Wanawake kwa sababu majaji pia tunao, lakini pia tunaye mwanamke katika tume ya mipango ambaye ni katibu mtendaji pia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaona kwamba maeneo ambayo strategically, yani ya kimkakati, wanawake tumo na sisi tunakaa meza moja na wanaume katika kupanga mipango yetu. Sasa hivi Zanzibar tunaandaa gender responsive budget, budget ambayo itaendana na masuala ya kijinsia, ambayo hii tunataka wizara zote. Bila shaka tutaanza na vipaumbele, wizara gani? Labda wizara ya elimu, wizara ya afya na wizara nyingine, wizara yetu pia maendeleo ya jamii iwe mstari wa mbele, wizara yenyewe ya fedha. Lakini tunataka kuona kwamba bajeti zinapopitishwa katika baraza letu la wawakilishi, basi linamwangalia mwanamke au linaangalia masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa sababu ukiangalia wizara ya afya, tuone bajeti yake mwanamke inamwangalia vipi. Yeye ndo anakwenda akajifungua, ana mahitaji mengi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hiyo gender responsive budget yetu, yani bajeti yetu ambayo itaangalia mlengo wa kijinsia, iwe kila wizara, kila taasisi inayokaa ikipanga, basi iweze kuweka uwiano wa jinsia baina ya ke na me.